Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness on what happens in the Middle East. I also help those ladies who are stuck in the Middle East. I help them reach to their homes. If your agent has blocked you, you can reach me out. I'll ensure they have unblocked you and followed you to know that you are okay. So today I have a different story totally. Kuna mutanialao nicheke kidogo. Kuna jamaa hapa hivi anaitwa Joshua Wamai. Hapa juu Facebook yake anaitwa Joshua Wamai, ndio hiyo profile yake. Kimwona ni jamaa ameng'ara, amedunga suti, sio mtu wa kurudia nguo, ni wa kuchange. Anabadilisha nguo kaa upuzi. Watu watasema like mama kuna wivu. Ah, naweza kuwa niko na wivu, ni sawa. So Joshua Wamai Ngetha, Ngetha ni jina lake la tatu. Ni pastor ambaye anaombea wasichana wa Gulf, anaongea na wao vizuri. Ukimwona ameng'ara hivi, nakwambia mimi ni pastor, tunahitaji tent, tunahitaji rent ya church Nairobi. So unaweza, yani anawaweka kama group. So akimaliza kuongea na nyinyi kama group, mnaweza tengeneza WhatsApp group ya kulipa rent, and then anakuja sasa akiona wale wafuasi wa kulipa vizuri, anakuja kwa inbox yako anakuambia, unajua hata kama mimi ni mpasta, mimi niko single, najua mimi kwanza Mungu amenibariki, sichagui kama we ni single mother, nitakuchukua hata na watoto 10, hakuna shida. So Joshua Wamai, niko na 8 cases, 8 cases. These are two different receipts I have shared as an evidence. I have many receipts here. Wale watu ambao walikuwa wamewapromise atawaoa. Oh, receipt ya kwanza hiyo ya juu kabisa inasoma $120 US. Sijui kwenyu ni pesa ngapi. Receipt ya pili inasoma $200 US. Na hao wenye wanalipwa na dollars ni wasichana ambao wako Lebanon. Na wengi Lebanon mtu analipwa $250 US, ni yule amekaa sana, mostly wanalipwanga $200 US. So kumaanisha huyo msichana alimtumia pesa yake 200 US, alimtumia mshahara yake yote because alikuwa amesema sasa mimi nitakuoa. Huyo specifically ni wa kuolewa mwenye nimeweka hiyo receipt yake hapo ya $200 US. So huyu jamaa ukimtumia hii pesa anaenda anadunga suti, anadunga kiatu. Ukimuona unasema tu baba yao, baba lao, baba lao. So Joshua Wamai Ngetha ni mtu ambaye saizi niko na 8 cases of ladies complaining about how he has conned them. Alienda mpaka kwa huyu mwanadada nyumbani kwao, alimngoja akatoka Lebanon, akaenda kwanza alikuwa anaenda anasalimia wazazi kabla msichana hajakuja, so tayari alikuwa ameshajulikana nyumbani. So kuna vitu alikuwa anasema munitumie hizi nitakupelekea nyumbani, anapotea nazo. So tukiongea saizi Joshua Wamai Ngetha ni pastor wa Gulf Ladies. So unaweza kuwa wewe ni victim wa Joshua Wamai Ngetha. Joshua Wamai Ngetha anaweza kuwa ni jirani yako. Mwambie tumeshamjua. Kwanza ameshafika kwa Lucky Mum. So and there is nothing is going to do because tuko na evidence. So kama wewe umeshaingia trap yake, unamtumia pesa ukifikiria ni pastor mzuri, anakuoa wewe, utakunywa maji. Watu waanze kuongeza mamiezi ndio mutimize ndoto. Kama umefungua huyu jamaa Joshua Wamai kama bangi yako, we kuisha, we potea. Because I have seen the hao wasichana wote, hao mama wote nane, they are the most beautiful ladies I've ever seen. So kama kwa wale nane tayari amevaa suti 4. Hizi suti amevaa ni za Gulf ladies wamembaia. Unaosha choo, mgongo inauma the whole day, unafanya kazi 18 to 20 hours. Kuna mwanaume ako Nairobi anafinya tu simu anasema, Lucky Mum, tunataka pesa ya rent ya church. Lucky Mum, hii ni ya harusi. Lucky Mum, hii ni ya Wanaume lazima tutawaweka penye where you belong. There is no way you are going to misuse these ladies vile mnataka. By the way, if you have any case ya mtu mwenye amekukon, especially hao wanaume wenye wanasemanga wao ni mapastors kwa mtandao, mtu alafu ana kwanza anafunga Biblia, then anakuja inbox anaanza kukwambia vile atakuoa, then kwa sababu wewe ndoa yako ilikushinda ukaenda kutafuta mazuri, umepata pesa, then sasa unaingia kwa box yake, unasahau wale watoto wenye ulienda kutafutia, unachukua pesa yako yote unapatia mwanaume, mshahara yako yote. By the way, Lebanon, watu wa Lebanon mniambie $200 US ndio watu wengi ulipwa. Imagine huyu mwanadada alichukua zote kwa sababu mapenzi, love inaweza kufanya ufanye kitu chochote. So this man was just taking advantage of this lady. So the moment the lady landed to Kenya, kwa sababu walikuwa wameamua wa save tu, yeye azisave azifanyie maendeleo, akaanza kumghost. So hakuna mahali anampata, amemblock everywhere, everywhere. So Joshua Wamai bana, pastor wa Gulf, tumekufikia. And we are not going to keep quiet tukiona ukinyanyasa watu. Lazima utatafuta njia ya kutafuta pesa, utafute njia ya kusweat, uamue uende ufanye mjei, uamue uende pia wewe Gulf ufanye umbochi, uamue ununuliwe dera ukafanye umbochi mahali popote. Hii nayo this source of income yako itabidi imekatika. So guys, if you happen to see this video and you're in Gulf na umewahi katiwa na huyu mwanaume, make it, share it, make it viral. Tunataka kujua kwa nini anatake advantage. Na watu waache kubadilisha nia yenye imekupeleka Gulf. Kama umeenda Gulf kutafutia familia yako, stick to that nia. Usifike hapo ukaanza kuchanganywa sasa na kama Pastor Wamai. Pastor Wamai atakuweka pabaya. Hao wanawake wenye wako hapo hivi wenye wameniambia lucky mom, hapana, haki lucky mom, lucky mom. Amesema tu hatutaki watu wenzetu pia wapitie what we are going through. Please do something. So because I'm your spokesperson and I will just do what you have told me guys. Ninawashukuru kwa sababu you have shared this information and it's going to save many people. Kama huyu mwanaume ni jirani yako, ukimuona wa kwanza after seeing this post, ile nguo yote amevaa mpya, jua ni wasichana wa Gulf wamemnunulia au wa mama. Yeye sio pastor, kazi yake tu ni kutekea watu advantage. Anyway, ukinitaka utanitafuta kwa inbox yangu nigonge kofi moja. Huyu jamaa anaitwa Wamai. You are not going to take somebody sweat hivyo rahisi hivyo ukijienjoy. Maybe njia ya Mungu ni fupi na siku za mwizi ni 40. Period.